Maandamano yetu yataanza saa 1 kamili asubuhi. Sasa yatamalizika saa ngapi hatuwezi kusema kwa sababu hatujui mwendo wa watembeaji utakuwa kiwango gani. Lakini yatahitimishwa na mkutano wa hadhara utakaofanyika viwanja vya Ruanda Nzovwe na utamalizika saa 12 kamili jioni. Mpaka sasa viongozi wa kitaifa wameshafika baadhi kwa ajili ya kusimamia maandalizi. Yuko naibu katibu mkuu bara ndugu Benson Kigaila yuko hapa, niko mimi, wako wajumbe wa kamati kuu wameanza kufika tangu jana, na leo tumewatawanya kwenye kata zote 36 za jiji la Mbeya. Tumewatawanya, wengine wataanzia Mbeya vijijini ambako vikao vitafanyika Mbalizi, wengine walishafika Rungwe jana. Naibu katibu mkuu alianzia maandalizi kwa sababu ametokea Mwanza akapita njia ya Katavi, alianzia kule Rukwa Sumbawanga, alifanya kikao jana Sumbawanga saa 5 asubuhi, akaja akafanya kikao kingine na viongozi wa hapa Nzovwe Mlo, na vikao vingine vinaendelea kwa hatua mbalimbali. Kwa hiyo niwakaribishe sana wananchi wa jiji la Mbeya, wananchi wa kanda ya Nyasa, na tuna taarifa mikoa yote imeshajiandaa, wamejipanga vizuri. Mkoa wa Iringa watakuja, mkoa wa Njombe watakuja, mkoa wa Rukwa wanakuja, na mkoa wa Songwe wanakuja. Kwa hiyo wanaotokea Rukwa, Songwe tutakutana Mbalizi, wanaotokea Iringa, Njombe na majimbo ya jirani ya mkoa wa Mbeya wa barabara hii tutakutana Uyole. Wanaotokea Chunya na njia hiyo tutakutana pale stendi ya Chunya, tutapita njia ya Isanga kwa ajili ya maandamano yetu. Lakini vile vile viongozi wetu wa chama ambao jana walikuwa msibani kule Arusha wameshaanza safari tangu jana usiku. Mwenyekiti wa kanda Mheshimiwa Peter Msigwa yuko barabarani, atafika muda sio mrefu. Viongozi wakuu wa chama waliotokea Dar es Salaam, Mheshimiwa makamu mwenyekiti Tundu Lissu ambaye alikuwa na msiba yuko njiani. Mwenyekiti wa taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe yuko njiani, watafika muda wowote hapa Mbeya, tayari kabisa kuongoza maandamano hayo. Katibu mkuu wa chama John Mnyika yuko njiani, wajumbe wa kamati kuu wako njiani, wanakuja Mbeya tayari kabisa kushirikiana na wananchi wa Mbeya kwa ajili ya maandamano ya amani. Ajenda zetu ni zile zile. Ya kwanza ni kuhusu gharama za maisha kuwa ngumu sana, zimepanda sana. Ajenda ya pili ni kuhusu haki, haki ya kuwa na tume huru ya uchaguzi itakayoweza kutupatia viongozi waliochaguliwa na wananchi, haki ya kupata katiba mpya, haki ya Watanzania kuwa na viongozi ambao watawasikiliza, kwa sababu leo tuko kwenye taifa ambalo viongozi hawatusikilizi. Mmeona bungeni naibu waziri aliahidi umeme Kikwazo kingeisha jana juzi tarehe 16. Spika wa bunge anaongeza muda, anasema mpaka mwezi wa 6. Kwa hiyo nchi hii kukosekana kwa umeme ni jambo ambalo linapangwa, kwa sababu bunge lisingeweza kuazimia kwamba mwezi wa 6 ndio umeme hautakosekana. Wana mipango yao. Ingekuwa ni dharura, wasingejua hiyo dharura inaisha mwezi wa 3, mwezi wa 4, mwezi wa 5, lakini kuweka kikomo cha mwezi wa 6, maana yake umeme wa nchi hii unapangwa uishe lini, upatikane lini, kwa sababu kuna watu na wengine ni viongozi wakubwa wameanzisha biashara ya kuuza majenereta